Mheshimiwa.
Salama.
Unajisikiaje kuwa leo furaha iftari kuwa hapa kujumuika na watu wa Tanzania, viongozi wenzio mbalimbali?
Kitu cha kwanza niko impressed na sauti yako, imekaa vizuri. Normally ninamshukuru Mungu. Najua kijana kukubalika sio jambo jepesi, lakini mpaka kuona kitu ambacho Furaha amekifanya, of course kina kuleta wazee kama hawa karibu yake. Hajawaleta tu karibu yake, lakini amewaleta karibu na vijana. Ukiona mtu kama Mufti, kuona mtu kama Fande Mliro yuko hapa na wazee wengine wengi ambao majina yao siwezi kuyajua, mabalozi mbalimbali walioko hapa, inakuonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye anajitahidi kujaribu kufuta ule mtazamo ambao wazee wanao dhidi ya vijana na kuwaonyesha kwamba vijana hatuko kama vile mnavyotufikiria, lakini vijana tunaweza changamana na wazee na sisi tukafika mahali fulani. So shout out and big up kwake, big up kwa Furaha Media, lakini kwa wote. Unajua kuandaa tukio kama hili sio jambo dogo. Sisi ambao tumekuwa kwenye huduma, kwenye events za matukio mbalimbali ya kijamii tunaelewa, lakini amejitoa mwanga kujaribu kuonyesha ni mtu wa kuigwa for real. Ni vijana wachache ambao wanaweza kuwaona wakafanya kile ambacho amekifanya. Kwangu mimi ninamwombea, lakini pia nikimwangalia namuona anaenda mbali. Namuona anaenda mbali. So we behind of him kumsupport kwamba mtu hawezi kufanya jambo kama hili kama hana maono, kama hana vision. Kwamba sisi tuko nyuma yake hata kama vision haiko public, iko ndani ya moyo wake. We are going to struggle and pray for him, support him in any angle, kwamba kesho na yeye aweze kufika mahali ambapo na sisi baada ya hapo tunaweza kupafika pale. That's what I can say about that.
Kumekuwa kuna mambo mengi katika social media, kuna watu wanakugombanisha, wanasema kwamba mna utofauti wewe na Malisa, lakini kitu ambacho kimetokea hapa, kumbe nyinyi watu mnaongea. Unaweza kuiambiaje jamii watu ambao wanazungumza hivi vitu katika mitandao na huko sehemu zingine? How do you talk about this?
Okay, asante. Lakini sio tu Malisa. By the way, Malisa is my brother. Is my brother. Unajua mimi ni mtumishi wa tofauti. Unajua mtu anaweza kuamua kuongea anachokijua, lakini nilichokuja kufahamu ni kwamba mtu anayeongea negatively ni mtu ambaye hanijui, na ndivyo anavyokuaga. Ukiona mtu anakuongelea tofauti sana na kanda, hakufahamu vizuri. Sasa watu wanaokujua vizuri wanaweza kuongea hasa nini wanachokijua kutoka kwako. Mimi ni mtumishi fulani wa tofauti. I'm a man that si entertain vita na mtu yoyote. Mimi vita vyangu ni dhidi ya wachawi tu. Malisa sio mchawi. Sioni kama kuna mtumishi yoyote anayemtumikia Mungu ambaye ni mchawi. Mimi nimepewa kazi ya kudeal na wachawi peke yake. Sasa kama Malisa sio miongoni mwa wachawi, vita inatoka wapi? So I really support all of them. Nina support. Kitu kimoja nataka watumishi na watu wengine ambao itawafikia hii waelewe ni kwamba Mungu ndo anayeinua. Kwa Mungu akishaamua kumuinua mtu, maneno yako hayawezi kusaidia chochote. Hakuna silaha yoyote unaweza kuitumia dhidi ya mtu ambaye Mungu amemuinua ikafanikiwa. Unapoteza muda wako bure tu. Haijalishi ni mtu wa rangi gani, wa umri gani. Mungu akisha decide kwamba huyu atakaa hapa, atakaa hapa. Rais Samia si mwanamke? Unajua wanaume wako wangapi Tanzania? Unajua wenye elimu wako wangapi Tanzania? Amekaa pale, nani mwanaume ambaye anaweza kukohoa? They have to wait mpaka ule wakati wake upite, ndio wanaume kama watafuata baadaye, and that's all. So hakuna sababu ya kuleta misunderstanding, kugombana and whatever. I really appreciate whatever watumishi wa Mungu wanayoifanya kwa ajili ya Tanzania. Tunahitaji watu kama kina Malisa na watumishi wengine mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania imesimama kiroho na inaweza kaenda vizuri. That's what I can say.
Okay, wewe ni mtumishi wa Mungu, unazungumza maneno ya Mungu, lakini kuna watu ambao bado wanatafsiri tofauti swala ambalo wewe unagawa pesa wewe kwa watu, unajitoa. Sasa wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba kama ni pesa za kuchezea. Naomba tuzungumze kama kitumishi kimungu juu ya watu, na Mungu anasemaje kuhusu swala hili?
Ukiachana masuala ya Mungu, kila mtu ana njia zake za kutafuta hela, na wakati mtu anapotafuta hela hakuna mwenye comment. So ukishazipata, mwenye maamuzi ya namna ya kuzitumia ni wewe uliyezitafuta. So mimi niwaambie tu wale ambao wana comment watafute hela.
Na wakishazipata kila mtu aamue kuzitumia anavyotaka yeye. So kuja kucomment kwa namna anavyotumia za kwangu, kwa sasa sio za mkopo. Inabidi tuelewane vizuri. Hizi hela sio za mkopo. Sijakopa benki na sijawaomba, sio mchango. Ni hela yangu naitafuta kwa jasho langu. So tafadhali tuheshimiane, kila mtu atumie hela yake kulingana na anavyoitafuta. Nafikiri hiyo imetosha.